As I told you, tulishakwambia kuwa tutafanya interview chache kwa wale washiriki ambao watajisajili katika mchongo huu hapa wa Uni Awards, au vipi? Inakuwaje bro?
I say fresh vipi?
Fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Yeah, jina langu halisi naitwa Binamungu Hasani Katunzi, ila nickname naitwa Binaram Platnumz.
Watu ambao wanakuangalia like now wanahitaji wajue vile ambavyo wewe umejiandaaje kupitia mchongo huu hapa wa Uni Awards na unagombea category gani?
Yeah, kuhusu Uni Awards mimi nagombea katika category ya Best Male Model ambayo ni mshiriki wa kiume wa fashion na nawakilisha chuo cha Mipango. Na nimejiandaa vizuri kutokana na kuandaa watu kunisupport and people they know how I work, na nitashukuru Mungu kama watu wakinisupport zaidi hata ndani na chuo na nje na chuo.
Asante sana. E bana, tumekutana na mshiriki wa kwanza, tukakutana na mshiriki mwingine tena ili tujue naye anatuambiaje. Inakuwaje maji?
Sana kwaje?
Sana.
Sasa kama kaa.
E bana, kwa majina nani hapa?
Naitwa Jaji Rap TZ.
Ya Glap TZ. E bana, umejiandaje na huu mchongo mzima hapo wa Uni Awards?
Bana, cha kwanza nimejiandaa safi kwa sababu ndo sehemu ambayo ni tuseme ni platform ambayo itatufanya sisi hapa kujulikana, lakini hizo awards ndo zinatuonesha yani tunavuna kile ambacho tumekipanda. Yeah man.
Unawaambiaje watu ambao wanakuangalia live now kupitia Uni Media?
Bana, huu mchongo nafikiri tupeane support kwenye hizo categories ambazo zitakuwa published kwamba tumekuwa tunawania, so watie support tu ya kutosha ili tuweze kuchukua hizo matuzo.
Kitu gani ambacho unahitaji wa kufanyiwa na Mipango ili waweze kuibuka mshindi mjuba?
Bana, ni kupiga tu kura za kutosha kwa sababu uwezo upo, kazi zipo za kutosha na ni kubwa, so watie tu nguvu kwenye kuvote.
E bana, iko hivyo. Tukakutana na mshiriki mwingine ili tuweze kujua vitu gani ambavyo vipo hapa maeneo fulani vya Mipango, au vipi? Iko hivyo.